Kuna miradi yatakuja mbele yako, kuna baraka zitakuja mbele yako, kuna heshima itakuja mbele yako. Wako watu maelfu wataokolewa kupitia mapito yako. Ninatabiri, natabiri, natabiri, na iwe hivyo.
Mungu anasema anza kufurahi, anza kushangilia. Kama kuna waliopita wakafanikiwa, wakafunga sijui maharusi, wakafanya kila linalowezekana, waambie tangulieni nakuja. Na saa ya Mungu ikifika, ni kama tu mwanamke saa ya kujifungua kwake ikifika, hakuna kinachozuia. Hata kama baba mkwe yuko pale, sijui nani, haijalishi, ikifika saa yake imefika. Na kuna watu haitachukua muda, vikombe vya maadui walivyowajazia vitakuwa vimejaa. Sijui inasikika mahali hapa. Yamkini itamaliza hata mwaka huu. Vikombe walivyokujazia na hasira waliokuingizia na mitego waliokutegea, yamkini itamaliza mwaka huu. Vikombe vitakuwa vimejaa, na vikijaa wanafikiri itafurika kwako, vile vikombe vitafurika kwao, na hasira ya Bwana itawaka kwao. Kati wanagharikishwa, wako kwenye matatizo, Mungu anakuchipusha. Mungu anajitwalia utukufu kwako. Sikiliza nikwambie jambo hili. Mungu ajibu maombi yako ili utukuzwe wewe. Mungu ajibu maombi yako ili ujiproud wewe. Mungu anakujibu ili atukuzwe yeye. Kwa hiyo Mungu akikujibu lolote, acha kiburi, acha majivuno, rudisha sifa kwake, maana atafanya. Nataka niseme kuna watu wataumbuliwa kabla mwaka hujaisha. Kuna watu walikuendea kwa waganga wataumbuliwa kabla mwaka hujaisha. Waliotabiri kifo chako wao wataona moto ukiwaka kwao. Wao utamtukuza Bwana, utastawi. Amesema sitakufa nitaishi, nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Unajua kuna watu ni washabiki. Mwanangu nikushauri, ukikuta washabiki achana nao. Ukikuta mtu anakueleza habari ya mtu fulani, achana, atatoa kwa huyu ataleta kwako. Sio mtu mzuri. Mwambie mambo ya watu sitaki, nafuata mambo yangu. Nieleze kinachojenga. Habari ya watu sitaki. Sema fire. Sema nitastawi. Wangapi wako tayari kupokea roho ya kustawi? Tazama naumba Yerusalemu, maana yake kanisa jipya au familia mpya, uwe shangwe. Lakini pia la pili anasema na watu wake wawe shangwe. Sio kwamba tu Mungu anaumba familia halafu anabaki, anasema watakuwa na shangwe. Shangwe gani? Nataka niseme itafika mahali kwenye familia uliopo au kwenye maisha yako, ukigeuka hivi unaona jema, ukigeuka hivi unaona jema, ukigeuka hivi unamuona kakaka aliyekatiwa tamaa amerudi amejenga, ukigeuka hivi mwanaume ambaye alikuwa angalii familia amekuwa mzuri mpaka unashangaa kitu gani kimetokea. Ukiangalia watoto wako waliokuwa wanashika zero, waliokuwa hawana mwelekeo, wanashika namba 1 tena wananyoka vizuri. Ukiangalia kijana aliyekatiwa tamaa ndio mbeba familia. Ukiangalia dada ambaye alikatiwa tamaa hata leo huo ni malaya ameshaza. Oh, sikiliza, wana balaa blue, maana wao wanatafsiri hivyo, lakini niliye aliyenituma anatafsiri kwamba huo ni mkombozi, ni rabu wa familia. Nani ukapokea kama unaamini? Natabiri, natabiri, itakuwa hivyo.
Hebu sema wana balaa blue. Sema kwa sema wana balaa blue. Nyosha mikono uliko tukasema wana balaa blue. Hamjui mimi ni nani. Mwangalie mwenzako, mwambie ni heshimu. Mwambie usinione hivi nilivyo, ni heshimu. Kuna watu mko hapa, siku zijazo kuna mtu alikudharau atakula kwenye magoti yako. Kuna watu mko hapa mnawaza familia zenu mtatoaje kwenye matatizo na umaskini, lakini Mungu ameshapanga kustawi kwako. Na Mungu kukuinua haitegemei wale wanafiki, si wadogo mtu, si nani, inategemea mbingu iseme jambo. Mbingu ikisema jambo, atatolewa mtu kutoka Marekani, atatolewa mtu kutoka wilaya, ataosha jina lako mpaka kila aliyekuchafua watasema tumeaibika. Nami natabiri kinabii, wote waliokupiga vita wataanguka kwa migongo. Wewe nyanyuka, nenda viwango vya baraka.
Sema hawataniweza. Sema dole. Mnaotabiri kifo changu mtatangulia. Nataka leo niombe roho ya kustawi. Katikati ya vita, stawi. Na ukitaka Mungu wako atukuzwe kwenye mapito, Mungu ajifunue. Akijifunua kila mtu atajua yupo Mungu. Na ndicho Mungu anachotaka. Alipokuwa anaongea na kanisa la Yerusalemu, anasema tazama naumba mambo mapya.
Alipokuwa anaongea ni kwamba wale watu hawakuwa vizuri, walikuwa kwenye maisha mabovu sana. Lakini Mungu anasema nitaumba jambo jipya. Kama ambavyo leo kuna vitu vinakusumbua, Mungu anasema ataumba kitu kipya. Na akiumba kitu kipya, ile familia ya kwenu iliyotaabishwa, ndipo watajua Mama Joyce hakuwa anamwabudu Mungu bure, Mama Elias hakuwa anamwabudu Mungu bure, Raheli hakuwa anamwabudu Mungu bure, Raheli hakuwa anamwabudu Mungu bure. Ndipo watajua haukuwa unakwenda kanisani kupiga tu kelele, lakini ulikuwa unambeba mwenye nguvu kuliko nguvu zote. Hebu sema leo naenda viwango vingine kwa jina la Yesu. Watu wana furaha, hakutakuwa na matambaka ndani ya kanisa au kwenye familia au kwenye nchi. Hakutakuwa na magrupu, bali kutakuwa na kundi moja. Kutakuwa na kundi moja. Kwenu utashangaa familia iliyosambaratika, Mungu anaomba anarudisha pamoja. Shangaa watu ambao mlikuwa hamuelewani, Mungu anawarudisha pamoja. Sababu sio kupenda kwao, iko roho ambao wameingiziwa. Na mmoja tu ndiye anayenyanyuliaga kuchafua wengine, mmoja tu. Na hata kwenye familia uliopo yuko mmoja tu. Na leo kwa maombi ya leo afichuliwe kabla hajamaliza familia kwenu, au amefichuliwa. Sema kabla hajamaliza kwetu, kabla hajamaliza kazi yangu, kabla hajamzika mdogo wangu, kabla hawajamzika mume wangu, kabla hawajaniua, wafichuliwe. Kimpa Yesu makofi ya nguvu, wala sio ya kuama. Hebu sema kabla hawajanimaliza watamalizwa wao. Kwenu kuna moto unawaka. Nashuhudiwa ndani kwangu kuna watu mnasema mbona nilimuomba Mungu bado hajajibu. Sikiliza, Mungu ananiambia hajibu kama unavyotaka, anakuja taratibu. Hajibu kwa sababu umeomba, anakuja kwa kusudi lake. Yamkini unaona Mungu amechelewa, hajachelewa. Anakuja kwa wakati ambao anasema siwahi wala sijachelewa. Anakuja kwa wakati ambao hakija tayari maadui zako wamejaza vikombe, wanashabikia, wanasherehekea kwamba tunasubiri sekunde tumpoteze. Wakati wanasema tumpoteze, Mungu anasema anajitwalia utukufu. Sekunde hicho hicho kikombe kinageuka kwao, alafu aliyetangaziwa mauti anainuka kidedea. Wako watu watatu watainuka kidedea, wako watu wanne watainuka kidedea, wako watu 100 watainuka kidedea. Roba, kama unaamini ni wewe, ni wewe. Kinyarusi utainuka. Watasingia anameremeta kwa nani? Kwa Sinyati. Kitu gani kimetokea? Kale kadada kalokole kalokole tuliosemaga malaya ndiye anaolewa, ndiye anaolewa, ndiye anaolewa. Watauliza hiyo gari inaenda kwa wapi? Itaenda kwa Elihuruma. Kuna nini? Elihuruma anaongeza nyumba tena, anajenga nyumba ya kisasa. Wapi amepata pesa? Tulisemaga yule amekwisha kufa, hajafa. Bwana ameachilia harufu njema. Kuna watu watapigwa brush, hiyo harufu chafu ulionao Bwana atapiga brush, watakuona kwa ng'ambo ya pili. Tunataka Mungu ashushe neno ambalo kila mtu atapokea sehemu yake. Anayeumia kwenye ndoa apate sehemu yake, anayepita kwenye madeni apate sehemu yake, aliyekatishwa tamaa apate sehemu yake. Na ndio maana unashangaa na hubiri hapa, mimi sijui kinachoendelea, lakini siku moja Mungu nikakuta ananiambia hivi, unajua ni watu wangapi umewaponya? Nikamwambia mimi sijaponya watu. Akaniambia hujajua. Nilikuwa naangalia kwenye mtandao nikaona watu wanavyo comedy, na mtu mmoja akanipigia simu akaniambia ilikuwa nijiue leo, lakini nikuangalia kwenye mtandao nikaona kilipo chako unaposema mtu anapopita, kuna watu wanapita kwenye mapito mpaka mtu anasema nani amemlaani huyo mtu? Ilikuwa nijimalize saa 7 hii, nadaiwa mpaka nyumba inauzwa, lakini niliposikiliza kilipo chako nimepata ujasiri na wala sijui tena, nimeinuka na songa mbele. Nikajikuta Mungu anasema wakati mwingine unapokwenda madhabahuni, wakati mwingine unaandaa tu neno, nakupa neno unakwenda, lakini wanapokuja watu wale maelfu huwa na wamiliki mimi Mungu. Kwa njia ipi? Unaposema kuna watu, kila mtu anapokea haja ya moyo wake kwa njia ya mahubiri. Kama ambavyo nahubiri hapa, kuna mtu anapata haja fulani, anafunguka mahali fulani, anapata neema mahali fulani. Ukiona neno linakuja alafu unasema hili la kwangu, hili la kwangu, hilo ndio Mungu anasema na wewe. Na kama amesema na wewe, lidake sawa sawa. Sema Bwana ameshasema na mimi, sitafia kwenye hili. Mtu mmoja aseme amen.
Sema leo nitastawi. Uko tayari ukastawi? Uko tayari ukastawi? Ndio maana wanakuja kanisani na maagano yao. Hakutakuwa na matabaka. Na shida wakati mwingine unakutana kila mmoja ametoka kwao na maagano. Wakikutana kanisani, kama utu wa kale
Hautavuliwa ndani ya mtu akavaa utu wa Kristo, kanisa linaweza kuyumba. Kanisa linaweza likataabishwa. Ninaposema kanisa, watu wengine wanaweza kupitishwa pabaya. Watu wengine wenye roho ambaye hawajakubali kumwamini Yesu sawa sawa. Mwingine, unajua kwa nini? Mwingine yuko kanisani anabeba laana ya wazazi. Mwingine anabeba laana yamkini hata aliwahi kumtapeli mwalimu wake, mwalimu akamlaani. Mwingine anabeba laana ya mama yake. Wanakuja kanisani wote. Mwingine ameambiwa nenda maana utaka ufanikiwe. Mwingine aliwahi kushindana na baba yake, akamshikia baba yake kiuno. Wewe mdingi unifanye kitu, wewe umekwisha. Hata kama babaka anakosa, huwezi ukashindana na mzazi wako. Mmoja akaniambia babangu ni mlevi alafu anafuta sigara. Nikamwambia kijana, sikiliza. Babako alipokuzaa, tangu amekuzaa alikuwa akasema tangu nimekuwa tu nimemkuta baba anafuta sigara anapelewa tu, alafu akuniambia na alikuzaa akiwa analewa. Maana yake basi mbegu yako ni chafu, hufai. Akili yako ni chafu. Sababu kama baba yako alikuzaa tu akiwa hivyo, unaweza ukamwambia nini? Sikilizeni. Tunapokuja kanisani wachungaji tunapambanaga kupambana na maroho, kufungua anga, Roho Mtakatifu ashuke. Wakati mwingine watu wanakuja kanisani kumlilia Mungu, lakini wanabeba matunguli, wanabeba vitu vya laana. Kwa mwingine amekuja kanisani amemtukana mamake asubuhi, mama anasema nenda tu maana utafika. Kuta mwingine ameshindana sijui na nani, ameshindana na mchungaji wake, ameshindana sijui na nani. Laana zipo. Sasa siku zote mwenye laana hafi mwenyewe. Si unajua eh? Si unaelewa hilo? Kwa hiyo kwa makini, jitakase, muombe Mungu rehema. Kabla hujaomba kustawi katika maisha, rudi nyuma ya maisha yako. Wapi nimekosea? Kitabu cha Ufunuo kinasema, angalia ulikoanguka ukatubu. Tengeneza na Mungu ili Mungu akustawishe. Sema fire. Sema fire. Wangapi wananielewa? Nataka nimwage roho ya kustawi leo, na ndivyo Mungu atakavyomwaga roho wake ya kustawi leo. Lakini hebu rudi juu ya maisha yako. Je, kuna kitu nabeba? Je, kuna kitu niliwahi kufanya? Wengine mnashindana na wazazi wenu. Biblia inasema mheshimu babako na nani jamani? Na mama yako, ili siku zako ziwe nyingi. Maana yake kinyume chake ukishindana naye tayari malaana. Ni sawa na mchungaji wako kuja kukuambia nisamehe. Mchungaji kukuomba msamaha umekwisha. Sikubali. Na siku zote Mungu akitaka kukumaliza, kama unabeba kitu fulani au umeshindikana, hutaki kutii, hutaki kutembea katika maagizo ya Mungu, huwa Mungu anachofanya anakusukuma kwenye mikono ya watumishi. Ugombane nao. Kigombana na mtumishi wa Mungu, tayari unatafuta kesi na Mungu. Anasema agusaye mtumishi wangu, agusa mboni ya jicho langu. Kwa hiyo ukipambana naye anakutandika, anapata sababu ya kukutandika. Uko tayari kustawi? Uko tayari kustawi? Nataka kazi yako ikastawi. Nataka kwenye uboma ukastawi. Sema nitastawi usiku na mchana. Hey, Mungu isaidie kizazi. Tunaomba kweli, lakini kuna maombi hayajibiwi kwa sababu kuna vitu viko juu yako. Sema Mungu anirehemu. Sema Mungu anisamehe. Sema fire. Ziko familia zimechanganyikiwa, wamekuwa levi. Maana miaka ya nyuma watumishi walipita pale wakawafukuza. Sikiliza, hata kama mtumishi ana upako ukimwona, wewe achana naye. Usinunue kesi ambayo sio ya kwako. Na siku yoyote, sio mimi tu mwanangu, siku yoyote ukikuta kikao watu wanamsema mwinjilisti fulani, wanamwekea kikao, naomba ukimbie. Mwambie sikai kwenye kikao kinachosema mtumishi wangu. Kama wameweka kikao wana judge, kimbia. Mwambie sipo. Hiyo kesi itaala familia zote. Itakula mpaka kizazi chenu. Nakufundisha, ukitaka kustawi, tembea na Mungu. Heshimu watu, nyenyekea kwa Mungu. Nyenyekea madhabahuni. Utainuka kwa viwango. Sema fire. Sema fire. Sema fire kama unabarikiwa. Sema fire kama unabarikiwa. Hizi ndizo nyakati za uamsho, kukua na kustawi kwa kanisa moja, mtu kwa mtu moja moja. Kanisa likishakuwa hivyo sasa, ndivyo sasa kustawi linakuja juu ya kila mtu. Maana yake nini? Haya maagano yakishavuliwa kwa kila mtu,
Chafu, malaana hizi, watu wakatubu. Unajua umemkosea mzazi, nenda kamwombe msamaha. Unajua umepambana na mtu ambaye sio rika lako, ukamwomba msamaha. Unapotengeneza hivyo, tayari roho ya kustawi inakuja, maana Mungu anaangalia watu wangu wametengeneza, watu wangu wanakimbia njia mbaya. Kwa hiyo anaachilia roho yake ya kustawi ili watu wastawi. Kwa hiyo sasa watu wakibadilika hivyo, sio kwamba tu wanastawi, hata kanisa linastawi. Tunaposema kanisa ni mtu mmoja mmoja, na kutabiria kuna mabadiliko yanakuja, kuna uamsho unakuja, kuna rehema zinapita, kuna baraka zinakuja. Mtu mmoja aseme amen.
Sema fire.
Sema fire. Mguse mwenzako mwambie, I say, rudi nyuma ya maisha yako. Kagua kabla upako wa kustawi haujaja, kagua maisha yako.
Unakuta mwingine unakuja kumwombea hapa, babaka amemwambia wewe, labda kama sijakuzaa, labda kama hujakojolea miguu yangu, wewe nenda tu. Atafika wapi? Hakuna mafanikio. Punga mkono kama unanielewa.
Najua haya yamkini haitakuingia, lakini muombe Mungu. Muombe Mungu sana.